Nini malengo ya mapinduzi? Maana watu wadhania imepinduliwa tu alafu watu tuvurugane. Hapana. Malengo ya mapinduzi yalikuwa ni kujenga umoja wa watu wa Zanzibar, la kwanza. La pili, kujenga mshikamano miongoni mwetu wenyewe watu wa Zanzibar kwa ajili ya maendeleo yetu. La tatu, kujenga maelewano, tuishi kama ndugu. Amani lazima iwepo Zanzibar wakati wote kwa ajili ya watu wote wa Zanzibar. Hayo mambo manne makubwa. Na kuondosha ubaguzi, hapana kubaguliwa mtu, watu wote kwa serikali yao ya mapinduzi wawe sawa. Kwa hivyo leo tulipokusanyika hapa kulizindua daraja hili la Bonde Mzungu, tunapaswa tukumbuke yote haya kwamba hili halikutokea popote pale Zanzibar. Daraja kubwa maarufu lilikuwa daraja la Tingatinga, ndio walijenga Waingereza kwa teknolojia ya Kijerumani, na madaraja mengine madogo Mwera, Mwanakombo na maeneo mengine, Kitope pale na maeneo ya kaskazini, hayakuwa madaraja kama hili ambalo tumelijenga sisi leo. Na hakukuwa na barabara zilizokuwa kubwa ili wananchi wazitumie kwa kusafiri wao wenyewe na biashara zao na mali zao, hazikuwepo. Barabara za mwanzo zilijengwa majumba mawe mjini, zile vichochoro vile ndio vile. Baada ya mapinduzi, jitihada za ujenzi wa kila kitu kipya ukashamiri sana, kila kitu, nyumba, barabara, maskuli, kila kitu. Leo tuna miaka 56 mapinduzi. Kazi kubwa sana imefanywa na serikali hii tangu ya awamu ya kwanza mpaka awamu hii. Sasa Mheshimiwa Waziri, uliniomba kwamba daraja hili nimeamua mlipe jina langu. Nimekubali daraja hili liiteni jina langu. Sasa nataka nitamke rasmi kwamba daraja hili la Kibonde Mzungu limezinduliwa rasmi sasa.